Taarifa iliyoweza kutolewa na klabu ya Simba ni kuwa golikipa wao namba 1, hapa namzungumzia Aishi Manula, ameweza kufanyiwa upasuaji wa nyama za paja pale nchini Afrika ya Kusini na pengine ataweza kukosa mechi zijazo. Hivyo klabu ya Simba wameingia sokoni kuweza kutafuta mbadala wa Aishi Manula, na moja kwa moja wamemuona golikipa kutoka pale nchini Uganda ambaye anacheza katika klabu ya Vipers. Hapa anamzungumzia Alfred Makumu Mudekereza. Huyu ni golikipa ambaye alizaliwa mnamo April 10 mwaka wa 1993. Hivi sasa ana umri wa miaka 30. Golikipa huyo aliweza kufanya vyema kweli kweli katika mchezo wa Simba dhidi ya Vipers katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni miongoni mwa golikipa ambaye Simba wanamhitaji ili aweze kuziba nafasi ya Aishi Manula ambaye kwa sasa hali yake si nzuri, ameweza kufanyiwa operation ili mambo yaende sawa, kwa sababu golikipa namba 2 hapa namzungumzia Beno Kakolanya tayari moja kwa moja yeye anaondoka katika klabu ya Simba na timukia katika klabu ya Singida Big Stars, na kama ambavyo unafahamu ya kwamba Ali Salim yeye ni golikipa namba 3, ambapo mashabiki wengi wa klabu ya Simba hawana imani naye katika mechi kubwa kubwa. Hivyo Simba wanamtaka golikipa huyu wa klabu ya Vipers ili aje kuongeza nguvu katika nafasi ya goalkeeping. Lakini pia nikukumbushe tu ya kwamba Simba wapo katika process ya kuweza kuwasajili wachezaji watatu kutoka katika klabu ya Vipers, akiwepo kapteni wao Milton Karisa, lakini pia kiungo Kiza, bila kusahau golikipa huyu. Je, ukiwa kama mdau wa soka ulioweza kutazama mechi za Vipers, je, golikipa huyu unaweza kumzungumziaje ubora wake kulingana na uwezo wake wa kudaka akiwa langoni hivi sasa na umri wa miaka 30? Je, umri sio shida ama pengine ni golikipa wa muda mfupi katika klabu ya Simba? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.